الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Ikiwa mwanadamu anaweka tumaini lake kubwa kwenye kizazi ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia, anatumai kwamba huyu mtoto atakuwa mkubwa, atamnufaisha pengine kuanzia duniani hapa kwa mambo mawili matatu. Na kwa yule mwenye akili nyingi na mipango mingi, anatumai kwamba kizazi changu hiki kitanufaisha akhera. Wako kati yetu ambao mipango yao yote kwa watoto wao wawanufaishe hapa duniani. Piga hesabu, mimi nikija nikizeeka hapa na watoto wangu wawili watatu hawa watanisaidia hawa. Hizi ni akili finyu finyu kabisa. Mwerevu ni yule ambaye anamjalia mtoto wake kuwa ni sababu ya yeye kupata radhi za Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumwandalia mazingira mazuri katika dini, amjue Mola wake, aje afanye ibada na atekeleze haki za Allah na haki za wazazi wake na haki za Waislamu wenzio. Wakati huo mtoto huyu ameleleka hivyo, yeye mwenyewe yule mtoto tayari anajitengezea nafasi nzuri, na kwa sababu yeye anatengeneza nafasi nzuri, mzazi wake aliyemlea vile pia anapata nafasi nzuri. Mzazi mwenye akili huwa hivyo. Sasa wakati mwingine huja ikawa mtu anajaliwa, mke anabeba ujauzito. Akishakubeba ujauzito, Allah Subhanahu wa Ta'ala anapitisha kadari yake, na kadari inakuwa mtoto yule anakufia tumboni. Kifo hakichagui mkubwa wala mdogo, mpya mkongwe, sijui ukishakula chumvi nyingi huyu hivi, la, yoyote anaenda. Na mara nyingi wanaokufa ni vijana, mara nyingi wanaokufa ni vijana kuanzia miaka 50 mpaka 30 hapa. Hii ndio age ambayo watu wengi hufa sana. Wanaovuka tena kwenda zao 50 na kitu 60 huko ni wachache sana, lakini wengi hufa hapa chini hapa. Sasa wakati ule, na inawezekana ikawa pengine ndo mtoto huyo huyo mmoja, mtu ashakwenda ashazunguka kutafuta dawa kumpata huyu mtoto, miaka mingi imechukua, leo imekuja pa mimba imetunga, yale matumaini yake tayari yamekwisha kuja katika moyo. Kabla hajazaliwa yule mtoto, ima akafa tumboni mule mule au mimba ikaharibika, yale matumaini yake yakaja chini. Hivi tunadhania sisi kwa uadilifu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo amwache huyu mja, amwache huyu mtu hivi hivi, asimfariji kwa chochote? Huyu mtu huyu alikuwa akitumai matumaini mazuri kwa kizazi chake, ima kikafa katika tumbo la mamake, au baada ya kuzaliwa tu kikafa, au kimezaliwa kimeishi kidogo vijimiezi kikafa. Lile tumaini lake lile limeenda na maji, ima tumaini la dunia au dunia na akhera. Hivi tunadhania sisi kwamba Allah Subhanahu atamwacha hivi hivi huyu na majonzi yake haya, asimpe vitu vya kumliwaza? Viko vikawekwa katika sheria, na miongoni mwa vitu vilivyowekwa katika sheria ni kuwekwa sheria kwa Waislamu wote waje wajumuike kumswalia huyu mtoto atifli, huyu mtoto huyu aje aswalie. Answaliwa vipi huyu na hana dhambi? Ndio kwanza kafia katika tumbo la mamake, au miaka moja, miaka miwili, miaka mitano, Hakina dhambi hichi. Kinaswaliwa vipi? Mtoto mdogo walau kana siqtan, hata kama itakuwa ni asiqt, yani kitoto mimba iliyoharibika, mtoto mdogo, au hata kama itakuwa ni asiqt, mimba iliyoharibika. Walladhi yasqut min batni ummihi qabla tamami. Asiqt ni mtoto ambaye anadondoka kutoka katika tumbo la mamake kabla ya kutimia ile mimba miezi 9 kuzaliwa, anaitwa asiqt. Mtoto huyu sheria ikasema aswaliwe, kwa kauli ya Mtume sallam katika hadith asema watifl, na mtoto mdogo, au katika riwaya nyingine wasiqt, na mimba inayoanguka au kitoto kinachoanguka, yusalla alayhi, kitaswaliwa kile kitoto. Kikiswaliwa kile kitoto, wayud'a liwalidayhi bilmaghfirati warahma, na sheria inasema wataombewa dua wazazi wake wawili, bilmaghfira, Mwenyezi Mungu awasamehe, awape maghfira, warahma, na awarehemu vile. Idhan Waislamu sisi tunakwenda kukiswalia kile kitoto. Tukienda kukiswalia kile kitoto, dua zetu zinakwenda kwa mzazi wake. Huyo hana dhambi huyu. Hatuwezi kusimama eti sisi tunamuombea maghfira, Allahumma ighfir lahu warhamhu, ewe Mwenyezi Mungu msamehe. Amsamehe nini? Huyo hajakosa kosa hata moja, hajafika ule umri wa kuandikiwa madhambi, asamehewe nini? Ana baba yake na mama yake, wao wanayo madhambi. Sasa sheria ikatutaka tuwafanyie jambo litakalowaongezea ajr, ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa msiba huu walioupata, msiba mkubwa, mtu kufiliwa na mtoto. So mtoto kama tunavyosema ni tumaini lake mtu, kwamba huyu atakuja kuwa hivi hivi, ndo matunda ya ndoa yake. Akifa mtoto inaumiza sana, hususan ikiwa bado ndio kwanza anainukia. Kwa hivyo tukiswali kumswalia mtoto ambaye hajabaligh au mimba ikidondoka, basi tutawaombea dua wazazi wake. Ndio Mtume atuambia hivyo, Allahumma ighfir liwalidayhi warhamhuma, e Mwenyezi Mungu wasamehe wazazi wake warehemu. Allahumma ighfir liwalidayhi warhamhuma, e Mwenyezi Mungu wasamehe wazazi wake na warehemu. Mwenyezi Mungu akimimina msamaha kwa wale wazazi wake na akimimina rahma, ni jambo kubwa wamelipata wale wazazi, lau wangelikuwa wanajua jambo kubwa sana Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wadhahir anna as-siqta inma yusalla alayhi idha kana qad nufikhat fihi ruh, lakini wanasema dhahir inaonekana kwamba mtoto anayedondoka katika mimba inayoharibika itaswaliwa ikiwa tayari imekwisha kufikia level ya kupuliziwa roho. Level ya kupuliziwa roho ni vipi? Wadhalika idha stakmala arba'ata ashhurin, ni pale atakapokamilisha miezi 4. Mimba ikitimia miezi 4, ikiharibika hapo, kikazaliwa kitoto chini ya hapo, pale sheria inasema mtoto yule atafanyiwa mambo yote anayofanyiwa maiti wa Kiislamu. Miezi 4. Aha. Atakapokamilisha miezi 4, thumma mata, kisha kafariki. Fa amma idha saqata qabla dhalika fala, li'annahu laysa bimayitin kama la yakhfa. Atakapodondoka ile mimba ikaharibika chini ya miezi 4, haitoswaliwa wala kufanyiwa chochote. Tutachukua mazagazaga yale, kusanya kusanya na kufikia. Kufukia si kuzika, hivyo vitu vitu tofauti.
Kuzika kuna taratibu zake, na kufukia kila mmoja anaweza kufukia. Ama kuzika sio kila mmoja anaweza kuzika. Kufukia kila mmoja katika sisi anaweza kufukia. Chimba shimo akafukia ikaisha. Tapaka aweza kumfukia. Lakini kuzika kuna taratibu zake, kuna nidhamu zake. Fulani na fulani haifai nyinyi kuingia hapa katika ili kaburi kupokea maiti kuizika. Fulani na fulani ndo wanafaa kuingia hapa. Maiti inapokelewa hivi, inalazwa hivi, inaelekezwa hivi, isiwe hivi. Kuzika kwa taratibu zake. Ama kufukia, kila mmoja anaweza kufukia. Kwa hivyo ikidondoka chini ya miezi 4 tunafukia, haina shida. Wale watu wasipewe tafrani, taharuki, twendeni msibani. Msibani kuna nini huko? Mke wake kaharibu mimba miezi 3. Ndo tuje msibani hivi. Mimba miezi 3. So wote mtaa mzima hapo tunakaa msibani. Sio hivyo. Hili ni jambo la kufanywa na watu wawili watatu. Iliyochukuliwa hivyo imefukiwa pale. Kesho tukipata habari kwamba mwenzetu kapata mtihani wote, tunampa pole tu. Pole bwana. Umeelewa? Sio jambo la kushughulisha watu. Tayib. Wa aslu dhalika hadith Abdullah ibn Mas'ud, imekuja hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud marfu, asema inna khalqa ahadikum, hakika maumbile ya mmoja wenu nyinyi, yujma'u fi batni ummihi, yanakusanywa maumbile yale katika tumbo la mama yake, 40 yawman nutfatan, siku 40 yanabakia kuwa maji ya manii. Siku 40 manake ni mwezi mmoja na siku 10. Maji ya manii yale yanapomwagwa katika kizazi cha mwanamke yanabakia katika hali ile sperms wale siku 40. Kisha thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, kisha anabadilika na kwa pande la damu, pande la damu mfano wa hivyo, yani siku 40 kama hivyo. Kwa hivyo hiyo itakuwa ni miezi mingapi? Ni miezi 2 na siku 20. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, kisha inakuwa pande la nyama mfano wa hivyo, yani siku 40. Maana yake hiyo ni miezi 4 imetimia. Tumeelewana vizuri? Miezi 4 imetimia. Ikishakutimia miezi 4, 40 za mwanzo manii yanabakia vile, kisha convert kuwa pande la damu, kisha convert kuwa kipande cha nyama, mudgha, kipande cha nyama kidogo tu kinaanza kama hivi, kisha kipande kile tena kinaanza kutiwa mifupa, sura inakuja. Sasa ikifika pale miezi 4, Mtume anasema sallam, thumma yub'athu ilayhi malakan yanfukhu fihi ruh, kama ilivyokuja katika hadithi. Kisha anapelekwa malaika, malaika maalum huyo anakuja kupuliza roho baada ya miezi 4. Anampulizia roho pale, anaanza kuwa mtu. Akishakupuliziwa roho ndo anakuwa mtu. Moyo unaanza kupiga, anafanya harakati za hapa hapa na pale. Kwa hivyo kuanzia hapo miezi 4, mimba ikiporochoka, maanake akafa huyu mtoto. Kwa hiyo hapa itakuwa kimekufa kiumbe kilichokuwa hai, kimekufa kiumbe kilichokuwa hai. Hapo itajuzu kufanyiwa zile taratibu zote zinazofanyiwa maiti wa Kiislamu ikiwa itawezekana. Chini ya hapo hakuna mazishi, hakuna nini, ni kuchukua chukua na kwenda kufunika yule maiti. Hivi ndio sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ilivyotaka. Haijalishi kitakachotoka kitatoka kikubwa kikubwa, kitatoka kidogo kidogo, macho tayari yalikuwa ashaanza kufunguka au bado yale macho yale mtoto hata alikuwa hayajachanika, haijalishi. Isije ikasema huyu kazaliwa hivi hata macho hajafunguka hajachanika, haijalishi. Ikishakutimiza ile miezi 4, sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inakwenda. Chini ya miezi 4 Hatutafanya chochote. Hii ndio sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ni vizuri mababa wakawa wanajua, Waislamu wakawa wanajua, kwa sababu hizi ahwali zinatokea, na wakati mwingine zinapotokea hazihitaji kushughulisha watu, kama tunavyosema, usishughulishe watu kwamba bana imetokezea hivi hapa emergency nyumbani, kwa hiyo watu watoke huko waje kwa jambo la mtoto wako. Mlikuwa mnaweza tu watu 10 mkafanya lile jambo pale, watu watatu mkafanya lile jambo pale, jambo kama hilo la mtoto. Mara moja kumkamata mtoto wako mwenyewe, mkamate, mkoshe, tafute sanda, umvike, ishi. Sio mambo tena kuanza kushughulisha watu, umefiliwa na mtoto, stazi uko wapi, onekani mtoto. Tunaelewana vizuri. Kwa hivyo hiyo ni hali ya kwanza ambayo sheria imeweka, na tumesema akiswaliwa mtoto huyu dua anaombewa mzazi wake. Kwa nini? Kwa sababu ya kumfariji na kumzidishia rahma na maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ule mtihani mkubwa aliyopata. Wanaktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka allahumma wa bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka, walhamdulillahi rabbil alamin.